Na imani one day mambo yatakuwa sawa tu. Ni mziki ambao unatupatia ushawishi mkubwa sana kwa kuweza kujituma kama ni kijana unatazama show kwa sasa kama hivi ama muda kama huu. Mimi naitwa DJ Sweet K na ndani ya nyumba niko na Subiri J all the way, ametoka all the way from Taita Taveta. Waga ni county 006 ama ni county gani?
County 006.
Yes, huko kuna talanta nyingi sana, naona kuna wasanii wanatokea huko kwa uzito mwingi sana. Anyway, tuzungumzie muziki wako wa One Day Subiri J.
Yeah.
Alafu ji introduce kwanza kwa watu wako pale nyumbani. Mambo vipi? We ni nani? Kwa sababu tulizungumza na wewe hapa sio kitambo, lakini mwisho wa siku bado kuna wale wageni ambao wangependa kujua leo.
Yeah. Yeah, mimi naitwa Subiri J. Mimi natoka 006 kule.
Yes.
Mimi ni kijana ambaye nataka kuinspire generation yangu through music yangu. Yeah, that's all.
Ah, that's great man. Hebu tuzungumzie kuhusiana na One Day. Mbona unalia sana One Day? Shida, tatizo ni shida, tatizo ni mziki tu bunifu ama ndo hali halisi?
Wajua wakati sisi wasanii tuna hustle kutoka from upcoming sasa kuwa artist, tunapitia challenges mob sana.
Yes. Yes.
So basically hii song nimezungumzia like zile struggles mob ambazo nimepitia na za real, tuseme tu ni story yangu like kwa ujumla ya vile the hustles nini kupitia mtaani kuingia kwa life mapema kama msanii. Yeah.
Aha. Na labda kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi na ukizungumzia One Day ni kama umetisha sana kwenye labda matatizo mengi sana kwenye sanaa. Labda hivi uone kama utakuwa unamhofisha kijana mwenzako pale nyumbani kuingia kwenye sanaa ama aingie pambane na changamoto hizi zipo.
Wajua kama unataka kitu lazima fight for it, lazima upambane. Na sitakudanganya, hii sanaa ya wanamuziki, sanaa yote ilikuwa na changamoto mingi sana. So kama umechagua, kama ni kipaji chako Mungu amekupa, be ready mazee kupambana na hizi mashida juu ziko.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Subiri J, na story ambayo umenipendeza sana katika bidii na kazi yako ya sanaa.
Yeah. Yeah.
Umeamua kuwa utakuwa unaachia kila Ijumaa video. Kila Ijumaa sio jambo rahisi bana.
Yeah. So jambo rahisi, na mimi sana nashukuru management yangu kwa sababu imeamua like tuachilie mziki kwa sababu mziki upo.
Yes.
Yeah, kwa nini tubanie mziki wakati mziki unakuja na tunataka kubless watu pia pale nje.
Kabisa kabisa.
Yeah, so sisi tunaachilia tu ngoma. Yeah.
Huu muziki wako kidogo, hili swali ningependa kuuliza kwa mara ya pili. Yaani mtu hawezi kuelewa kama ndio gospel music, kama ndio unafanya tu muziki wa kushawishi jamii ama muziki wa conscious music kwa jamii ama uko wapi, uko wapi?
Tukileta generally, mimi nimeokoka kwanza.
Naam.
Yeah, alafu hapo mbele nilikwambia nahisi God ameniita kwa generation yangu kwa sahi.
Yes.
So haijalishi ni nyimbo ambayo ni ya kutia, ni ya kuzungumzia jamii kiujumla ama pia kujenga mwili wa Yesu.
Yes.
Yeah, so tuko tu hapo. Yeah.
Kabisa kabisa. Labda kwa wasanii wenzako especially County 006 na wanaofanya vizuri sana.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ungependa wewe kama Subiri J kuwaregeshea kimpango, yani kama shukrani? Je, unapanga kufanya nao collab wasanii kutoka 006 ama labda kuna malengo gani na wasanii wenzako kutoka pale nyumbani, sababu the struggle is real.
Tunaingiliana vizuri na wasanii wa nyumbani kama kina Peter Blessing, kuna B Classic, kuna kina Mlole, wasanii wengi. I think in the future it's great. Of course tutafanya tu kazi kwa sababu at the end of the day sote tunafanya, kama Peter Blessing unajua ni gospel artist. At the end of the day sote tunaimarisha mwili wa Yesu Kristo.
Yes.
So definitely lazima tu tutafanya tu kitu. Yeah. Na wengine wengi of course ambao wako tu pale mtaani.
That's good. EP yako ina nyimbo ngapi hiyo EP?
Iko tuna ngoma 4. Yeah, inaitwa Life Like This.
Inaitwaje? Labda inapatikana wapi? Hebu ambia watu wanaipataje, labda kwenye streams nini, kama ma Spotify pia ipo.
Zinapatikana Spotify, iTunes, Boomplay, hizo zote streaming platforms. Alafu sasa tushaweka ngoma 2 YouTube ambazo ziko na video. Yeah, so bado 2 sasa.
Mtandao wa kijamii unapatikana vipi?
Mimi napatikana kama Subiri J mazee kila mahali, Instagram Subiri J, Subiri ile ya wait kwa Kiswahili, alafu J ya JAY. Kila mahali mazee napatikana kama Subiri J. Yep.
Aha, that's great. Labda kwa jambo ambalo ungependa kuambia watazamaji wako, wapenzi watazamaji, ambacho labda ni muhimu sana umelibeba. Kwanza kuna mziki unaitwa Kiki ambao ni mziki ulizungumzia pia mambo mengi sana. Hebu tugusie huo mziki wa Kiki.
Yeah.
Tutaucheza. Ongea kwanza kuhusiana na huo mziki alafu bila shaka nitaucheza hapo baadaye.
Mazee, it's very bad mazee, kwa sababu sahii katika kizazi chetu si ambao tunachipuka, tumejipata kwenye industry ambayo imejaa sana Scandals na kiki.
Yes.
Si kama kitambo msanii akitaka kuachilia ngoma anaachilia ngoma kwa sababu nzuri. Siku hizi hata wale watu ambao tunawaangalia like our role models, unakuta msanii anatengeneza kiki, like anatengeneza tu kitu ya kudanganya social media ndio achilie song. So inakuwa ni changamoto kwetu sisi ambao tunawaangalia na kwa mimi na wenzangu ambao wako chini yangu ambao pia wananiangalia mimi.
Yes.
So inakuwa changamoto sana bro. That's why nikafanya muziki.
Hauoni kama hiyo ndio trend ambayo ipo itabidi ufuate, ama wewe utaenda tu katika njia zako mwenyewe?
Siwezi fuata kwa sababu at the end of the day nimekwambia na feel God ameniita katika generation yangu as a role model.
Yes.
So lazima ni make sure wale watu ambao wananiangalia huku nyuma wana view Subiri Jay na kama ako real. Yep.
Aha, that's great. Kuna nyimbo ya Size 8 imetoka juzi tu na Willy Paul.
Yeah.
Je, unairate muziki kama gospel music? Kwa sababu Willy Paul ni msanii ambaye anaimba secular music tunajua, na Size 8 ni msanii ambaye anafanya gospel, lakini pia ilitolewa Kiki ndio iweze kuhiti. Unazungumzaje muziki kama huo?
Musically it's a big song, it's a good song ukileta huku nje of course.
Yes.
Tunajua kabisa mama yetu Size 8 ni mtu ambaye anaimba nyimbo za Injili. So siwezi doubt nikisema kuwa it's a gospel song.
Kabisa.
Tunajua kuwa Willy Paul ni mtu ambaye amekuwa huku sana. So definitely tuite tu gospel song.
Sawa sawa, anaitwa Subiri Jay, nitakuwa nagusia muziki wake wa Kiki tukimaliza, alafu bila shaka pia tutakuwa tunampa nafasi aende kufanya shughuli zingine hapa mjini, lakini mwisho wa siku pia ningependa umfuatilie sana kwenye mtandao wa kijamii na tufuatilie kama @DJSweetK. Zungumza na sisi, tuambie unaweza show kutokea wapi, kaunti gani, sehemu gani, wewe ni nani, itakuwa bora zaidi pia kukufahamu unaitwaje, alafu itakuwa pia tujue support inatokea kaunti gani haswa, au sio? Lakini kwa sasa anaitwa Subiri Jay. Kwanza haja leo sijui kama ndo amesahau ama nimkumbushe, I'm big up Robert ambaye ni mtu wake wa nguvu kabisa wa karibu.
Yeah, mazee, huyo ndo manager yangu, huyo ndo msee mwenye ameninua from scratch wakati sasa inspiration ya one day inakuja.
Aha. Yes.
That is the guy mwenye alicome through na ni manager wangu. So najua ananicheck, big up sana Pasi.
Kabisa. Aha.
Namwitaga Pasi by the way kwa sababu ni pastor pia.
Ah, sawa sawa.
Big up sana to yourself na Mungu akuzidishie sana.
Aha. Asante. Mambo ni kiki hapa mjini. Kiki zinapigwa sana. Tutakuwa tunarudi kuzungumzia kuhusiana na masuala ya kiki baada ya muziki huu, lakini kwa sasa wacha tupate kiki alafu tumwachilie mwenzetu.